Matawi yetu, hebu tujaribu kumsemea mama yetu kipenzi Dr. Samia. Ni mwanamke wa kwanza kusubutu na ameweza. Tunaposimama kwenye kata unaogopa kumsemea Mama Samia, unataka nani amsemee badala sisi ndio tumsemee? Sisi tunasimama na Mama Samia, tunajua ndiye rais wetu, na sisi wanawake huku chini ndio wa kumtia joto Mama Samia. Hata siku moja akiona tunampongeza kwa wanawake tukiwa tunafurahi sana. Twendeni tukafanye kazi ya UWT. Twendeni tukafanye kazi tuliyoambiwa tufanye. Tusikae chini tukasema tumemaliza. Mtu anakuja anakufedhehesha kwamba eti wewe ni katibu, wewe ni mwenyekiti. Mtu aje akutambia kwamba mimi wewe hamna. Umeanza kusikia makundi yamewekwa, kwani wewe si ndio wewe mwenyekiti? Twendeni tukafanye, twendeni tukamsemee Mama Samia. Twendeni tukafanye kazi. Sasa hivi ni muda wa kufanya kazi, uchaguzi umeisha. Mwenyezi Mungu katupa wabunge wote wa majimbo mawili. Mwenyezi Mungu katupa mjini mbunge mwanamke mwenzetu, dada machachari sana. Lakini pia Mheshimiwa Waitara, watu wote mnamjua, si ndio? Ndio. Waitara ni bulldozer. Mimi pamoja na kwamba siasa zilikuwepo, lakini mimi saizi ni rafiki yangu. Hata nikipiga simu hapa anapokea, mwenyekiti unasemaje? Kweli leo alikuwa aje, lakini changamoto tu zimetokea nyingi nyingi. Ni mbunge wetu. Na siku zote ukiwa kiongozi lazima ufanye na mtu aliyoko madarakani, si ndio? Ndio. Sisi wanawake wa UWT Tarime tunasema sisi tutafanya kazi na Mama Samia. Tutafanya kazi na Mama Samia. Twendeni tukafanye kazi. Wale madiwani wetu, madiwani wa viti maalum, mnapozunguka kwenye kata, mwe mnachukua mwenyekiti na katibu na wao wajue miradi ya Mama Samia anayoifanya. Mama Samia kafanya mazuri mengi. Mama Samia kafanya, sisi wanawake sasa hivi hata ndoa tubebi kichwani. Maji yapo kila sehemu. Mama Samia kafanya shule zile tulizokuwa tunatoa karo, sasa hivi si hatutoi karo. Kwani kuna mtu anatoa karo sasa hivi?
Sio wewe ndio uwe mfano. Wewe umetangulizwa kama mfano kiongozi. Wewe ndio unakuwa mfano wa kusema wenzako tunajifunza nini kutoka kwako. Nimelisema hili kwa sababu watu wangu wameongea ya kwao ya rohoni. Tusameheane. Ni kweli Grace Katuma amesema chama kimegawanyika huko nje. Ni kwa sababu ya maneno ya uchonganishi. Ni kwa sababu unapeleka neno ambalo huyu hajalisema linaenda kumpa kinyongo. Ni sisi twende tukawatengeneze hao wamama. Hayupo mwingine wa kwenda kulisema, ni sisi viongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, unisamehe tu nimekazia kabisa hapo kwa sababu mengine yataongelewa na viongozi wengine. Ila tunachoomba ni umoja na mshikamano wa UWT ile tuliyokuwa tumeitengeneza 2024. Uongo kweli? Pigeni makofi mengi kwa sababu nimewaambia ukweli.
Kwa hiyo namshukuru sana mwenyekiti wangu, dada yangu Neema, hakuwa na hila na mimi. Na mimi ninamwahidi kwa sababu baada ya uchaguzi ni maandalizi ya uchaguzi mwingine. Si mnajua sasa hivi nyinyi ni wagombea? Ninaahidi ushirikiano hata kama sitapiga kura, wewe nipigie simu niombe kwa ajili yako, lakini pia nikutie moyo 2027. Kupata nafasi ni jambo lingine na kufanya vizuri ni jambo lingine. Ninaomba mniombee. Kata sio rahisi. Tusijivune tu kwamba tumepata udiwani wa kata. Mimi ni diwani wa kata. Miaka 5 utafanya nini kwenye kata? Kipi kitakacho kutangaza kwamba 2030 ninarudi? Ni yale mazuri nitakayowafanyia watu. Kwa sababu tumesimama kwenye majukwaa tukapiga magoti, tukaahidi barabara, umeme, watakunywa maji safi na salama. Hayo maji safi na salama nayatoa wapi mimi Doris? Inabidi kupambana, kuombeana ili serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Mama Samia aweze kutusaidia sasa hizo barabara zilimwe, umeme uwepo, maji safi na salama. Na ninaamini kwa ujemedali alionao mama yetu Mama Samia hakuna kitakachoshindikana. Kwa hiyo tuendelee kuombeana kwa niaba ya madiwani wa kata ambao hawako hapa, wanawapenda, wanawaombea, muendelee kuwa wazima. Bwana Yesu asifiwe.
Safari ya mchakato wa uchaguzi ni safari ndefu sana, ina milima na mabonde.
Ina sehemu ambazo mnaweza mkafika mkapishana, iwe kwa kauli, kwa matendo. Huu muda tulionao ni muda wa kukusanya Chama cha Mapinduzi, ni muda wa kwenda kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi, ni muda wa kwenda kukisemea Chama cha Mapinduzi kimefanya nini ndani ya Tarime na Tanzania nzima, kuhakikisha tunakoelekea tunakuwa ni CCM iliyo pamoja, ni UWT iliyo pamoja, isiyo na maneno maneno, isiyo na migawanyiko. Tushikamane na viongozi wetu wale tuliokuwa tumepishana kwa kauli au vitendo. Ni muda sahihi wa kusameana na kuhakikisha UWT inasonga mbele. CCM oye!
Maendeleo huwa hayaji ikiwa tutampatia nafasi mtu ambaye hawezi. Mnayeniona mbele yenu nipo imara, ninaweza. Niamini kama mlivyonipatia ushindi, mnipe ushirikiano, tufanye kazi nzuri kwa miaka 5. Maana najua sitawatumikia nyie tu, nitatumika kwa ajili ya wananchi wote. Kwa hiyo nahitaji ushirikiano wenu, nahitaji ulezi wenu ili tuendelee kufanya kazi nzuri ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia tuendelee kufanya kazi nzuri ndani ya jamii ya wilaya ya Tarime.
Mlivyotuhitaji na sisi tunawahitaji zaidi. Tutafanya kazi kwa miaka 5. Akina mama, tunajua uchaguzi una maneno mengi. Unaweza ukaambiwa hili ukaambiwa lile, lakini naomba tufanye kazi, tushikamane. Niite popote pale unanihitaji kwenye kata yako, kuna mkutano wa baraza lako la UWT la kata, tushirikiane kwa kila hatua. CCM oye! Sisi siku zote ni watu wa kushikamana. Akina mama, zamani wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke. Sisi sasa hivi tunasema adui wa mwanamke ni mwanaume. CCM oye! Unajua kwa nini tunasema? Zamani tulikuwa tukiendeshwa na wanaume kwamba sasa msimpigie Neema kura, mpigieni Marembera. Lakini siku hizi sisi tunafanya maamuzi, japo wanasema, lakini tunasema tunaenda kufanya maamuzi wenyewe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nafasi fupi mimi nipende kuwashukuru sana wanawake wote wa Chama cha Mapinduzi na wanawake wote wa wilaya Tarime kwa kujitokeza kwa wingi kupiga kura tarehe 29 na hatimaye kusababisha Chama cha Mapinduzi kupata ushindi mkubwa. Kazi hii haikuwa nyepesi, isipokuwa ilikuwa ni kazi ambayo ni wakina mama mliipigania sana muda mrefu na mkaahidi kwamba tarehe 29 Oktoba mnafanya nini? Na kweli wilaya Tarime mlitiki kweli kweli. Lakini la pili, kupiga kura ni jambo lingine, kujitokeza mapema, hilo napaswa kuwashukuru sana. Najua katika historia ya uchaguzi wa mwaka 2025 wananchi wa Tarime walijitokeza mapema kupiga kura zao mapema sana. Na sisi wilaya Tarime tulionyesha dunia na nchi nzima kwamba mshikamano wetu, umoja wetu, kujitolea kwetu kulisababisha tunapata ushindi wa kishindo. Ushindi ambao tuliwapata madiwani wetu kata zote, tumepata ushindi kata zote 26. Tukawapata madiwani viti maalum 9 kutoka Tarime vijijini na tukawapata madiwani viti maalum 3 kutoka Tarime mjini. Lakini kikubwa zaidi tukawapata wabunge wetu wa majimbo, kwa maana jimbo la Tarime vijijini Mheshimiwa Mwita Waitara ameshinda kwa zaidi ya asilimia 95, na tukampata akina mwanamama shupavu Mheshimiwa Esther Matiko, mtamuona ninyi wenyewe, naye kashinda kwa asilimia 92. Lakini zaidi tukampata Dr. Samia Suluhu Hassan, naye akashinda zaidi ya asilimia 98. Kwa hiyo ndugu zangu, wilaya ya Tarime inawapongeza sana. Tuweze kuwapongeza bila kuwahusisha ninyi wanawake, mmetuheshimisha sana, washukuru sana.